Nimeanza kuweka video ya Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye amekwisha kutimkia katika nchi ya Uarabuni huko Libya, na alipita hapa katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba akifanya vyema zaidi katika klabu hiyo katika michuano mbalimbali. Sasa taarifa mpya zimetoka, zinasemekana za ndani ya kapeti kabisa ambazo zina ukweli kwa 100% kwamba klabu ya Young Africans imefungua mazungumzo na klabu ya TP Englebert Mazembe. Sasa ngoja nikukumbushe kisa kidogo ambacho kimesababisha Young Africans kuinasa saini ya Jean Othos Baleke. Ni kwamba wakati Jean Othos Baleke anamaliza muda wake wa mkopo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi wa Simba walizembea kidogo na baadaye walikuja dakika za mwishoni kubutuka kuwa Jean Othos Baleke yupo na katika mazungumzo na viongozi wa Young Africans, yani nikimaanisha wakala wa Jean Othos Baleke alikuwa katika mazungumzo na viongozi wa Yanga. Sasa baada ya kutimkia huko nchini Libya, sasa klabu ya Young Africans imetumia fursa hiyo kuwasilisha ombi kwa klabu ya TP Englebert Mazembe kuhitaji saini ya Jean Othos Baleke ili kujiunga nao katika msimu wa 24 25, kwani tukumbuke Jean Othos Baleke yupo kwa mkopo kule Al Ittihad ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Libya, na huko nchini Libya amefanya vizuri na timu yake hivi sasa wamekwisha kutwaa kombe la shirikisho ama shirikisho la hapo nchini Libya. Sasa taarifa hizo ambazo nimekuletea zinasema kwamba uongozi wa Young Africans basi umekwisha kupeleka ofa kwa Jean Othos Baleke na klabu yake ya TP Englebert Mazembe ambayo inamiliki mchezaji huyo. Na tukumbuke kwamba Young Africans inasemekana kwamba watamwacha Joseph Guede kama mbadala wake kwa ajili ya Jean Othos Baleke. Yapi maoni yako? Asante.